Asante sana, asante sana. Mwaka 2022, mwaka 2022, punde tu baada ya Vladimir Putin kuchukua maamuzi magumu, maamuzi ambayo mpaka sasa yanaigharimu dunia, ya kuvamia Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Lakini maandalizi ya Vladimir Putin kuivamia Ukraine yalianza mwaka 2021 tarehe 31 mwezi wa 12, 2021 tarehe 31 mwezi wa 12. Lakini chokochoko za Vladimir Putin kutaka kuivamia Ukraine basi ilikuwa ni tangu mwaka 2014. Angeweza Vladimir Putin kuivamia Ukraine mwaka 2014 kwa sababu ndio kipindi ambapo Wagner, wazee wa ngenga hawa, wazee wa kazi kazi sio mandazi, wabishi pekee waliobakia duniani ambao wamefanya kazi kubwa sana na kuiheshimisha Urusi. Hawa watoto ama vijana wa Yevgeny Prigozhin walifanya kazi kubwa ya kukomboa, kuchukua sehemu inayofahamika kama Crimea. Lakini Vladimir Putin ama Urusi ilikuwa imejiandaa tayari kwa vita tangu mwaka 2010. Tangu mwaka 2010 Urusi ilikuwa tayari imekwisha jiandaa na vita dhidi ya Ukraine kwa mambo kadha wa kadha, ya kwamba Ukraine ni taifa ambalo limepoteza uhalisia, ni taifa ambalo lipo pale kimichongo michongo, ni taifa ambalo sio taifa halisi, ni taifa ambalo ni jimbo tu la Marekani kulingana na matamshi na kauli za Vladimir Putin. Anasema Ukraine ni jimbo ambalo lilitengenezwa na kupewa nguvu zaidi na Joseph Stalin, mmoja ya kiongozi ambaye aliwahi kuongoza Urusi. Lakini Ukraine ni jimbo tu la Marekani ambalo liko barani Ulaya, ambao Marekani anaitumia jimbo hilo kwa ajili ya kudhoofisha usalama, kuikwamisha Urusi iyumbe, ili Urusi isije kuwa taifa kubwa tena lenye nguvu basi duniani. Ni kauli ambayo amezungumza Vladimir Putin. Lakini kikubwa zaidi ambacho kuifahamu ni kwamba baada ya Vladimir Putin kuvamia Ukraine, ndipo tukaona Umoja wa Ulaya kwa ujumla wao, tukaona Marekani pia kwa ujumla wao, na mataifa mengine wapambe nuksi, mataifa mengine wapambe nuksi wakajiunga katika ile ligi na kumwekea vikwazo Vladimir Putin. Wasijue ya kwamba kumwekea vikwazo hivi Vladimir Putin, unapomwadhibu Vladimir Putin kwa kumwekea vikwazo, haumwekei vikwazo Vladimir Putin peke yake, unajiadhibu hata wewe mwenyewe. Kumwadhibu Vladimir Putin kwa kumwekea vikwazo, maana ni kwamba atakayeathirika sio tu Vladimir Putin peke yake, atakayeathirika ni pamoja na wewe ambaye unamwekea vikwazo Vladimir Putin, unawekea vikwazo Urusi, sababu Urusi ni moja ya taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji mkubwa wa nafaka duniani. Nafaka duniani, Urusi inaongoza. Ni moja ya taifa ambalo linaongoza pia kwa uzalishaji mkubwa wa mafuta duniani. Urusi inaongoza. Ni moja ya mataifa pia ambayo yanaongoza pia kwa uzalishaji wa gesi duniani. Dhahabu, uranium, vipuli, madini ya chuma, yani kila aina ya takataka, sababu Urusi ni taifa ambalo linaongoza pia kwa rasilimali duniani ni Urusi. Kwa ukubwa wa eneo ni Urusi. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya, vinchi vingi vya Ulaya ni vinchi vidogo vidogo, vinchi vidogo vidogo ambavyo havina rasilimali kabisa. Kwa asilimia kubwa walikuwa wanategemea sana kutoka barani Urusi, kutoka barani Afrika na maeneo mengine kwingineko. Kimataifa ya Ulaya hayana rasilimali hata kidogo, hawana rasilimali nyingi ambazo Umoja wa Ulaya wanazitumia. Walichimba Afrika kwa kipindi cha miaka 1000 ambao walikuwa Afrika, lakini actively miaka 400, miaka 500 ya ukoloni Afrika. Rasilimali nyingi Ulaya wanatoa Afrika na zingine kutoka Urusi. Sasa unapomwekea vikwazo Urusi, mwisho wa siku hivyo vikwazo vinakurudia na wewe mwenyewe pia vile vile. Ndio maana mwisho wa siku uchumi wa Umoja wa Ulaya ukayumba. Uingereza kafilisika, Ujerumani kafilisika, Ufaransa kafilisika, Hispania ndo wapo wapo na wapo wapo wenyewe pia wamefilisika. Uchumi ukayumba, ukawa na inflation, ukawa na hali mbaya, uhaba wa chakula, uhaba wa gesi, uhaba wa mafuta, uhaba wa nafaka. Umoja wa Ulaya wakayumba, sababu mtu ambaye walikuwa wanamtegemea wamemwekea vikwazo.
Yaani kifupi ni kwamba walinunua ugomvi ambao hauwahusu. Umoja wa Ulaya walinunua ugomvi ambao hauwahusu. Wakaenda mbali zaidi, wakamtoa Urusi katika mfumo wa kipesa, mfumo wa kipesa duniani, mfumo wa SWIFT, ili wakamdhibiti Urusi, ili Urusi asiwe na uwezo ama asiwezi kufanya biashara na taifa lolote lile duniani. Wakamtoa katika mfumo wa SWIFT, wakamtoa katika mfumo wa SWIFT. Kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana, Urusi yuko mbele ya muda. Urusi wanawaza mbele ya muda. Urusi wana akili nyingi, wana akili kubwa kuliko Umoja wa Ulaya, kuliko Marekani. Kwa bahati mbaya sana, Urusi walijua kabisa wazi, tukifanya 1 2 3, Umoja wa Ulaya watafanya 1 2 3. Mwisho siku Urusi walikuwa wamekwisha jiandaa na vikwazo vya Umoja wa Ulaya, walikwisha jiandaa Urusi, walikwisha jiandaa. Kwa hivyo vikwazo vyote ambavyo vikaandaliwa, vikwazo vyote, any kind of economic sanction which was imposed over Russia, Urusi walikuwa tayari washajiandaa namna gani ya kupambana navyo. Mwisho wa siku Urusi amepanda. Ilifika kipindi kuanzia mwezi wa 3 mwaka 2022, rubo pesa ya Urusi ilikuwa, it was among of the very strong, not very strong, among of the valuable currencies duniani. Pesa ambayo ilipanda ilikuwa ni pesa moja katika pesa ambayo ina thamani sana duniani kuanzia mwezi wa 3 mwaka 2022 mpaka kuingia mwezi wa 3 mwaka 2023, ndo pesa ya Urusi ikashuka kidogo, lakini pesa yao Urusi it was among of the very performing currency. Pesa ambayo ina perform vizuri sokoni ilikuwa ni rubo, sababu Urusi naye aliweka naye vikwazo kwamba ili upate mafuta kutoka Urusi, naye Urusi vile vile alivyokuwa mjanja naye akaipiga chini dola. Dola haitumiki nchini Urusi. Dola Urusi ni takataka, haitumiki. Akaipiga chini dola. Akasema mtu yoyote unahitaji gesi, unahitaji madini ya uranium, unahitaji almasi, unahitaji mafuta, unahitaji chuma. Mtu yoyote mwenye kuhitaji chochote kutoka Urusi, sababu kumbuka Urusi haihitaji dunia, Urusi haihitaji Umoja wa Ulaya, isipokuwa Umoja wa Ulaya ndo wanahitaji Urusi zaidi, isipokuwa dunia ndo inahitaji Urusi zaidi kuliko Urusi anavyohitaji dunia. Kama vile si wa Afrika, si wa Afrika tuwahitaji sana wazungu kuishi kwetu. Waafrika tunaishi tukibishibishi, kibingwa bingwa, maana umaskini ni sifa kwetu. Umeona? Kwa Mwafrika haitegemei sana Ulaya ili tuishi. Sisi tunaishi vyovyote vile, sababu tumezoea kuishi maisha hayo. Umaskini na ujinga ni sifa kwetu. Sasa Umoja wa Ulaya unahitaji zaidi Urusi kuliko Urusi anavyohitaji Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ilifika hatua kwamba Urusi akasema kwamba mtu yoyote mwenye kuhitaji gesi, si cha nafaka, sijui uranium, sijui dhahabu, vipuli vya mtu yoyote mwenye kuhitaji itabidi atumie pesa ya rubo. Atumie pesa ya rubo na sio dola. Dola ikapigwa chini, rubo ikapanda juu. Mwisho wa siku rubo ikawa ndio most performing currency duniani kwa kipindi cha mwaka mzima. Hii ikaisaidia Urusi kupanda juu, na mwisho wa siku India na China, India akanunua mafuta kwa wingi Urusi, kwa wingi zaidi. China akanunua mafuta kwa wingi zaidi Urusi. Kwa Umoja wa Ulaya na Marekani wakawa wanapata mafuta yao kupitia India. Mwisho wa siku India akapanda kiuchumi na Urusi akapanda kiuchumi. Kwa hiyo aliyemsaidia Urusi, aliyesimama na kulinda uchumi wa Urusi alikuwa ni India na China. Hawa ndio wafanyabiashara wakubwa wa karibu wa Urusi. Hivi Mungu akikupa mshirika kama India, yani wewe mshirika wako ni India na China. India na China ndio washirika wako wakubwa kwenye swala zima la biashara. Hauwezi kufilisika kirahisi. Hauwezi kufilisika kirahisi sababu India na China ni moja ya mataifa ambao wanatumia sana gesi, wanatumia sana mafuta kulingana na population yao. China wako bilioni 1 na bilioni 1.4. India bilioni 1.4. Utofauti wa India na China katika population ni idadi ya watu milioni kama 13 hivi. Kama 13 hivi utofauti wa India na China. Lakini yale ni mataifa ambayo yana watu wengi. Demand ya mafuta ni kubwa, demand ya chakula ni kubwa, mahitaji ya gesi ni makubwa, mahitaji ya mafuta ni makubwa, mahitaji ya kila ni kubwa. Kwa maana yake India na China ndo mataifa pekee ambayo hayakuogopa vikwazo vya Marekani, waliendelea kufanya biashara na Urusi mpaka sasa hivi. Mwisho wa siku Urusi akawa stable kiuchumi, sababu Kama Mungu amekupa mataifa mawili, amekupa washirika wawili kiuchumi, amekupa India, amekupa China, Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Akupe gunia la chawa? Kwa mwisho wa siku ni kwamba Urusi akapanda juu, dola ikashuka chini, euro ikashuka chini, paundi ikashuka chini, pesa zote za Ulaya zikashuka chini. Mwisho wa siku uchumi wa Ulaya ukaporomoka, uchumi wa Marekani ukawa unaporomoka. Ikabidi Marekani apunguze kuprinti dola, sababu ukiprinti pesa zikiwa nyingi thamani inashuka. Ikabidi Marekani apunguze kuprinti dola, sababu mwisho wa siku kwa kipindi hicho dola ilikuwa imesha drop kwa asilimia kubwa. Kuanzia mwezi wa tatu mwaka 2023 dola ilianza kupoteza mwelekeo, ilianza kuyumba na mabenki Marekani yakafungwa. Kuna benki kubwa kubwa na benki ndogo ndogo zaidi ya 200. Ni benki kubwa tu, na mpaka benki ile ya Swiss Credit, Swiss Credit ya Umoja wa Ulaya ndio benki kubwa kabisa, pia iliyumba kiuchumi. Benki ndogo ndogo Uingereza zimeyumba, uchumi ukawa na hali mbaya. Mwisho siku Marekani ikabidi Marekani apunguze kuprint dola, apunguze matumizi. Na kumbuka, ili upate mafuta duniani ni dola, ili upate gesi ni dola, ili upate dhahabu ni dola, ili upate, yani kuanzia dhahabu, uranium, almasi, mafuta, mfumo wake ni lazima utumie dola. Marekani alianzisha mfumo wa dollarization mwaka 1949 kwamba zile bidhaa muhimu dunia nzima itumie dola. Dola inatumika popote pale duniani. Mwisho wa siku Marekani alivyoyumba kiuchumi, dola na kutokana na vita, dola ikawa adimu na adhimu. Adimu na adhimu. Dola ilivyokuwa adimu na adhimu, maanake dola ikapanda thamani, sababu uhitaji wa dola, ili upate mafuta unahitaji dola. Na kumbuka Urusi ameshapiga pini mafuta, ameshapiga pini gesi. Kwa mafuta yakawa yanapatikana kwa shida, kwa gharama kubwa. Inabidi uwe na pesa nyingi, ambao uwe na dola nyingi ili upate mafuta. Na wafanyabiashara pia vile vile, kwa sababu walipata mafuta kwa bei ya juu, ikabidi wapandishe mafuta kwa bei ya juu zaidi. Dola ikawa imeadimika mtaani, kwa sababu pia kulikuwa na kampeni ya Urusi, China, India, Brazili, Argentina na mataifa mengine. Kulikuwa na kampeni kubwa ya kuachana na mpango wa matumizi ya dola duniani. Mwisho wa siku Marekani ili kulinda uchumi wake akadhibiti hilo, akalidhibiti swala la dola. Dola ikawa ndo most demanded currency, ikawa very strong. Dola ikiwa strong maana ni kwamba haishuki, haipandi. Na dola ikiwa iko very strong maana ni kwamba wafanyabiashara wanaumia sana. Mataifa masikini ambayo tunategemea Marekani tunaumia sana, sababu dola inakuwa very strong. Kama sasa hivi dola imerudi iko very strong. Mwisho wa siku, ili upate bidhaa China, ili upate bidhaa India, ili upate bidhaa Dubai, ili ununue mafuta, inatakiwa uwe na pesa nyingi za Kitanzania, uzichange kutoka kwenye dola ndio upate hiyo bidhaa. Mwisho wa siku ni kwamba pesa zetu sisi ambazo ni local currency zinapoteza thamani. Uhaba wa dola duniani. Asante sana, tutaendelea wakati mwingine. Niwashukuru sana ndugu zangu nyinyi.